Yesu yu hai. Yesu yu hai, sema yu hai kweli kweli. Yesu yu hai. Yesu yu hai. Yu hai kweli kweli. Haleluya, haleluya, haleluya. Yupo Simba wa kabila la Yuda, yeye akinguruma mapepo yanatetemeka. Amen. Amen. Mungu awabariki wote mliotangulia kuhudumu katika nafasi zenu za zamu, wote waimbaji, wote mliofanya katika zamu yenu kwa kipindi hicho. Sasa kimefika ni kipindi naye cha Bwana zaidi tena, tumsikilize na yeye anasema nini kwenye masikio yetu. Tumesikiliza Mungu akisema nasi kwa njia mbalimbali za ushuhuda na uimbaji. Haleluya. Sasa Mungu anataka kusema nasi kwa njia ya neno lake. Somo andika hivi: kukua kwa Mkristo kunategemeana na maombi. Kukua kwa Mkristo kunategemeana na maombi. Kukua kwa Mkristo kunategemeana na maombi. Hicho ndio kichwa cha ujumbe wa leo. Haleluya. Baba, ninakushukuru, asante kwa wema wako na fadhili zako. Neno lako likawe chakula cha uzima kwa kila mmoja mmoja, likafae kumwondoa hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa utukufu katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Umeshaandika? Kukua kwa Mkristo kunategemeana na maombi. Nazungumzia ujumbe leo, somo linalosema kukua kwa Mkristo kunategemeana na maombi. Maombi. Haleluya. Maombi, yani maombi ambayo utaomba, maombi ambayo utakuwa umeweka mbele za Mungu, au kile kipengele cha kusema sasa ninaomba. Kuwa mwombaji itategemeana na vile ambavyo utakuwa mwombaji, utakavyokuwa unaomba. Itategemeana na maombi. Yaani maombi ni chakula. Haleluya. Maombi kwa kipengele hiki inasimama kama chakula. Maombi kwenye mambo ya kiroho, maombi ni chakula cha Mkristo. Haleluya. Maombi ni chakula cha Mkristo. Kama ilivyo mwanadamu hawezi akaishi bila kula chakula. Haleluya. Kama ilivyo kwa mwanadamu hawezi kuishi bila kula chakula. Mwanadamu yoyote amezaliwa mtoto mchanga ananyonya maziwa kwa mama. Anakuwa kidogo wanampatia uji. Baada ya uji wanampa chakula kigumu kidogo ili aweze kujenga nguvu za mwili vizuri. Biblia inasema chakula kilaini, uji ni kwa watoto, chakula kigumu ni kwa watu wakubwa. Haleluya. Sasa tunapotoka kwa watoto wadogo katika maisha ya kawaida ya asili tunayoishi, pia tunakula chakula kilaini kilaini. Watoto wadogo wengine wako hapa bado wanakunywa vitu laini laini, uji uji. Wengine ndio wameanza kupewa ugali kidogo laini laini. Wengine bado wananyonya kwenye maziwa ya kifua cha mama zao na viuji kidogo. Ndivyo ilivyo katika mambo ya kiroho. Tunapookoka tu tunaanza taratibu kuukulia wokovu, tunapata uji, tunaanza kunywa uji, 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 uji. Mwezi wa kwanza uji, mwezi wa pili uji, wa tatu uji, wa nne uji, inawezekana wa tano uji, mwaka uji. Lakini kuna wengine hatua zao za kiroho wameanza kunywa uji, wameanza kula ugali mapema, hakutimiza hata mwaka, walianza kuingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Kukua kwa Mkristo kunategemeana na maombi, sio aina ya maombi. Maombi. Haleluya. Haya, maombi yana maana ya nini? Yanalenga nini? Maombi yanafanya nini? Yana maana gani? Tutaangalia matokeo ambayo muamini atayapata katika maombi. Tutaangalia matokeo kwa yule muamini ama kwa mtu muombaji, matokeo yake ni yapi anayopata katika yale maombi. Kwa mtu anayeomba atakuwa na ushuhuda. Jambo la kwanza, muombaji lazima awe na ushuhuda.
Haleluya. Unayeniona mbele yako ni muombaji. Hata kama sijafikia kwenye level ya kuandikwa kwenye Biblia au kwenye vitabu vya historia, lakini muombaji. Haleluya. Mimi najiita muombaji kwa sababu najua waga naomba. Nikishaingia kwenye viwango vya kuomba, uwezo ukaingilia. Najua mwenyewe maombi yangu yalivyo. Naitaga mabaya, mabaya, unajua maombi mabaya, mabaya. Wakati mwingine siri kabisa, masaa 24, siku 3, siku 4, siri. Siku nyingine naenda mwezi. Wiki zote za kwanza na kunywa maji, kunywa uji, nakula mboga za majani. Zima simu yako, naomba uzime simu. Zima kabisa. Zima simu yako kama haina sababu. Zima, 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 zima. Zima simu. Zima simu. Sawa sawa. Zima nini? Kata moto kwenye hiyo simu. Mchawi wa ibada unakuwa mwenyewe unajiroga na simu yako. Huwezi kuwa na uwezo wa kucheza na simu kanisani kama huna pepo bila kusumbua. Mahali hapa ni mahali patakatifu pa kumsikiliza Mungu sasa kwa wakati huu peke yake. Haleluya. Maombi yana nguvu ya kuamuru kitu unachotaka kitokee. Tutaenda kuona matokeo yanayopatikana kupitia maombi, yani mtu muombaji. Tutaenda kuona matokeo ya muombaji na kwa nini Mungu anataka tuombe. Kwa nini kanisa tunatakiwa tuombe? Kwa nini wewe, naposema kanisa sijumulishi hili jumla la kundi zima hili. Naanza kwa wewe peke yako kama kanisa la Yesu. Wewe peke yako ni kanisa la Yesu. Tukiunganika tunakuwa kundi kanisa la Kristo wote hapa. Mwili wa Kristo wote kwa pamoja. Haleluya. Namba moja, kupitia maombi muamini anakuwa na uwezo wa kusoma neno. Namba moja. Namba moja, kupitia maombi muamini, mtu aliyemwamini Yesu anapewa uwezo wa kuweza kufungua Biblia na kuisoma. Haleluya. Unapokuwa mwombaji lazima Mungu atakusukuma kwenda kwenye neno lake ukasome ili umsikie vizuri. Maana yake nini? Unapofungua Biblia, haleluya. Unapofungua Biblia na kuanza kusoma, unatakiwa uanze kusikia sauti ya Mungu. Sauti ya nani? Sauti ya Mungu. Biblia ni sauti ya Mungu. Biblia ni sauti ya Mungu. Pamoja kwenye hii Biblia utakuta majina mengi ya watu yameelezwa humu, mambo mengi yameelezwa humu, lakini wote wanamwakilisha Mungu wa mbinguni. Kama kuna mfalme anamwakilisha mfalme wa wafalme. Kama kuna manabii anawakilisha nabii wa manabii. Kama kuna mtume anawakilisha mtume wa mitume. Kama kuna kuhani anawakilisha makuhani wa makuhani kwenye Biblia. Kama kuna waamuzi wanamwakilisha Mungu mwamuzi wa wanadamu, mwamuzi wa waamuzi. Haleluya. Ukifungua Biblia kama unasikia sauti ya mwanadamu, nenda kwa mchungaji mwambie na akifungua Biblia nasikia sauti ya mwanadamu, akuelekeze jinsi ya kufanya. Haleluya. Jambo la kwanza tunalolipata kwa kuomba, kwa maombi, ni ile kupata uwezo wa kuanza kusoma neno, na ndipo unaanza kupata uwezo wa kusoma hata vitabu vizuri. Maana vipo vitabu vizuri ambavyo vimeandikwa na waandishi ili kutuleta kwenye uzuri wa kujifunza kuhusu mambo ya usuli, mambo ya kiroho. Huwezi ukawa mwalimu mzuri bila kusoma vitabu. Huwezi kuwa mwalimu mzuri bila kusoma neno la Mungu. Maana kupitia neno la Mungu Roho Mtakatifu anaanza kuleta maelekezo. Sasa katika kuomba unapewa uwezo namba moja ni uwezo wa kusoma. Tangu nimefunga hapa nimesoma. Nimekaa chini nimekuwa nasoma nasoma nasoma. Maana hapa ninayezungumza naye hapa ni Biblia, niko kwenye maombi nasoma. Kama kuna kitabu nasoma, kuna mtumishi ameandika, lakini kuna neno la Mungu mle. Anaeleza jinsi ambavyo Mungu anatenda kazi pamoja na yeye. Haleluya. Namba mbili, mahusiano ya karibu na Mungu yatajengwa. Uhusiano wako wa karibu na Mungu utakuwa unajengwa kupitia maombi. Hauwezi ukashindana na yule mtu anaomba. Uhusiano wake na Mungu unakuwa ni wa karibu. Kwa sababu njia ya kuomba ni njia ya kuzungumza na Mungu. Maana yake napopiga magoti naanza kuzungumza na Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo namba mbili, faida yenye nitaipata Katika kuomba inanisaidia kukua kiroho, kukua kama muamini wa Kristo ni namba 2. Inanisaidia kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu unaanza kujengwa. Sikiliza. Sikiliza. Niseme Moses njoo. Njoo. Naenda kwa mifano leo zaidi sana. Sikiliza, Moses huyu mimi nimemkuta. Nitatolea mfano wa maisha yaliyoanza. Sawa sawa, yaliyoanza. Awali kabisa Moses alikuwa mimi simfahamu. Namfahamu kwa kumuona mbali kule. Kule mbali kule. Kule mbali. Haleluya. Mbali kule kule mbali. Na yeye alikuwa ananiona hivyo hivyo mbali, si ndio? Ni kweli si kweli? Mbali kule, hatujuani ile kwa kuzungumza. Labda za leo njiani tumekutana ghafla. Lakini hatukuwa na ile uhusiano wa kuweza kuwa karibu. Haleluya. Nini kilichopelekea uhusiano unakuwa karibu? Ni baada ya kuanza kuhusiana mimi na yeye katika mazungumzo. Baada ya kuhusiana naye katika wokovu. Haleluya. Baada ya kuingia kwenye wokovu tumeanza kuhusiana katika ibada. Na katika ibada tumeanza kuhusiana katika ibada, mazungumzo, ibada katika mazungumzo, ibada katika mazungumzo. Leo tuko karibu. Haleluya. Tunahusiana vizuri. Haleluya. Tunahusiana. Kwa hiyo sasa mimi na Moses ni rafiki. Haleluya. Ni rafiki. Haleluya. Kwa hiyo mimi namjua na yeye sasa ananijua. Haleluya. Uhusiano wetu umejengwa kutokea na yale mahusiano yameanza kujengwa na uhusiano wetu umejengwa, umekuwa wa karibu. Huwezi kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu usipokuwa mwombaji. Huwezi ukakua ukaongezeka usipokuwa mwombaji. Uhusiano wako unaongezeka kuwa karibu na Mungu na kujengwa kuwa karibu na Mungu na kupewa siri za Mungu unapoanza kuhusiana katika maombi. Moses sasa hivi anaweza akaniambia siri, na mimi nitamwambia siri. Kwa nini? Tunahusiana vizuri na sasa ni marafiki. Haleluya. Ni kwa sababu tunahusiana kwa mazungumzo. Maombi ni njia ya mazungumzo. Maombi ni njia unayoona kama ya pande moja. Unapeleka maombi kwa Mungu, lakini Mungu anajibu. Ndiyo pale anaanza kujenga uhusiano wako na yeye. Kama ilivyo uhusiano wako binadamu na binadamu. Huwezi kuwa na mahusiano mazuri pasipo kujenga uhusiano wenu, mkajuana, mkahusiana vizuri. Hamwezi kuwa na siri, kupeana siri. Mungu akubariki. Hiyo ni namba 2. Namba 3, majukumu ya kimungu utayapokea. Namba 3, majukumu ya kimungu utayapokea kwa kuomba. Mungu huwa anaachilia majukumu kwa mwombaji. Rakaposhaka antariba rima sataita rimasiki andarabosha raka isikimando. Taka nizungumze na roho ya mtu sahihi hapa. Kupitia maombi Mungu ataanza kuachilia majukumu ya kimungu yatapokelewa. Utakapoanza kuomba, maana yake unasema hapa nimeanza mahusiano na huyu Mungu, ndipo Mungu ataanza kuachilia majukumu yake kwenye maisha yako. Ataanza kusema na wewe, mwanangu, sasa chukua hili, fanya hili, tumikia hili, nenda na hili, fanya lile, ombea hili, nenda na hili, fanya hili. Majukumu ya kimungu yataanza. Ndipo utaanza kusikia wito unaanza kuchemka ndani yako. Ndipo utaanza kusikia sauti ya maelekezo. Majukumu. Majukumu. Huwezi kupokea majukumu ya kimungu bila kuwa mwombaji. Sikiliza. Sikiliza. Nakupa hii picha toka hapa leo nakupa homework. Ukirudi hapa uje na majibu. Nenda kamtafute mwombaji. Mwambie, je, anapokea majukumu kiasi gani kutoka kwa Mungu ili ayatumikie. Kama hayapokei ni mbishi. Sikiliza. Namba 3, majukumu ya kimungu utayapokea. Kwa nini? Mungu ataanza kuleta maelekezo kwa mwombaji. Mungu haleti maelekezo ovyo ovyo. Pamoja hawezi kuja tu ovyo ovyo. Analeta majukumu yenye msingi kupitia kuomba. Takuona.
Takuonyesha Biblia. Takuonyesha Biblia uone. 4, humwezesha mwamini kushinda majaribu. Maombi humsaidia muumini aliyemwamini Yesu kushinda majaribu. Maombi yanatusaidia kushinda majaribu, mpendwa. Maombi yanakusaidia muumini kushinda majaribu. Kukua kwa Mkristo au muumini kunategemeana na maombi. Maombi ni chakula cha kiroho cha Mkristo aliyeokoka. Mkristo aliyeokoka lazima uwe mwombaji. Lazima ukubali kuwa kufunga na kuomba ili Mungu akukuze kiroho. Ukikataa kula chakula, huyu mtoto tuache kumpa chakula huyu leo, huyu mtoto atakwaje? Huyu anazofika huyu. Anakufa. Kwa sababu tumemzuia kumpa chakula. Tunaelewana na mimi? Tuko pamoja? Maombi ni chakula cha kiroho. Nimesema namba 1, tunaanza kuweza kupata uwezo wa kusoma Biblia, uwezo wa kusoma vitabu vizuri, kusikiliza nyimbo nzuri, kusikiliza hadithi nzuri zitakazotujenga. Lakini nimesema namba 2, tunaanza kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu unaanza kujengwa. Lakini namba 3, tunapata kitu kinasema majukumu ya kimungu yanaanza kupokelewa kwa mtu. Namba 4, unawezeshwa, muumini anawezeshwa kushinda majaribu. Takuonesha Biblia. Majaribu tunashinda kwa maombi. Mwaka niliookoka na kupokea wito huu, nilipitia vipindi vigumu, sarakasi zisizoweza kueleweka kwa macho ya kawaida, sarakasi zisizoeleweka kwa njia ya kawaida ya urahisi, maisha magumu. Ninaamka na shilingi 100 na 1000 ndio nimeacha nyumbani. Nikija kanisani sina kitu, nimeenda hata sijaoga na maji. Lakini kwa sababu nilikuwa ninaomba Ijumaa, nimeomba Jumamosi, nimeamkia pale kanisani nimeomba. Wakati mwingine nimeenda nimeoga, nimerudi nimeoga maji bila sabuni. Wakati mwingine nimekuja bila kufua nguo. Lakini majaribu hayo niliyashinda kwa sababu ya maombi. Vita nyingi nilizipangua kwa sababu ya maombi. Si kitu cha kawaida. Kuna wakati mmoja nilikosa kosa kupigwa ngumi. Ngumi. Mpendwa. Mpendwa. Acha. Acha, kuna watu wanakuona kama mavi leo. Acha, kuna watu wanaweza kukudharau wakakuona kama takataka hujahusika kwenye maisha yao. Lakini kuna wakati nimetaka kupigwa ngumi kwa sababu ya mtoto wa kiroho ambaye nimemzaa mwenyewe, nimemlea mwenyewe, na imani iliyoingia ndani mwake ndio imeleta tatizo. Ikainuka sungo mbingo, jaribu la kufa mtu. Kiangu akaenda kanyang'anywa kiti, kakaa chini. Akasema inua na ardhi kama ni ya kwenu. Baadaye amepiga wale ule familia, piga makofi. Baadaye nikaitwa nikaenda. Nafika pale namkuta anacheka tu. Na nimepanda pale na nimejiandaa na kupigana ngumi. Lakini nikiwa katika ile safari njiani Roho Mtakatifu akaniambia achana naye. Nikafika pale, unaona maombi eh? Faida ya maombi. Roho Mtakatifu njiani ananiambia achana naye. Fika pale nikamsalimia, vipi bwana? Za siku nyingi, nzuri nzuri. Kwema kwema. Nikaenda kwa yule mwingine, kwema kwema, kwema kwema, nilikuwa watatu. Nikawasalimia nikatoka pale nikaondoka. Siku iliyofuata kizaza kikaamka tena zaidi. Wanafukuzwa pale kwenye ile mji walikuwa wanakaa. Yule jamaa akanitukana, akanitukana, akanitukana. Angalia maombi yanavyoleta upendo. Namba 4 hiyo. Namba 4. Uwezesho kushinda majaribu kupitia maombi. Ghafla yule jamaa akanitukana. Nikasikia huyu jamaa ni amenitukana. Na hatuwezi tukaonana tena njia moja. Siku moja nimetoka hapa naenda maduka 10 kwenye maombi. Huko ibadani maduka 10. Natokea kule kwenye limnara kule. Naenda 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 kufika sehemu moja kama unataka kwenda kwa Gogo. Kuna njia moja iko kwa juu hivi huko. Kuna njia moja nakatiza, kuna libuyu fulani unakatiza hivi. Pale nimekatiza pale korongoni tu hivi pa. Huyo hapo naye anashuka na basikeli yake na mimi ndio nashuka pale korongoni. Sauti kaniambia huyu msemeshe leo. Nikamwambia vipi bwana ndugu za siku nzuri. Ah, bwana siwe, ananiambia bwana siwe. Hajaokoka huyo jamaa. Bwana siwe. Amina amina, za uzima nzuri. Kaniambia, nikamwambia sikiliza. Hivi leo ukifa na mimi nikifa tunaenda mbingu ya nani? Akasema ni kweli bwana baba lao, kweli hatutaenda mbinguni. Bwana nimekusamehe, Nisamehe aishe. Nikamsamehe akaisha, wakati yeye ndo alinikosea. Maombi yanaweza kutushindia majaribu. Haleluya. Majaribu tunashindwa kwenye majaribu. Tunawezeshwa kupata kushinda majaribu. Maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu, au ni mazungumzo ambayo hufanyika baina ya mwanadamu na Mungu. Maombi ni mazungumzo baina ya mwanadamu na Mungu, au ni mazungumzo yanayofanyika Mungu na mwanadamu. Nikakuonyesha Biblia, Mungu anafanya mazungumzo na mwanadamu. Mwanadamu huwezi ukapokea maelekezo mengi bila kuwa mtu muombaji. Nitakuonyesha kwenye Biblia. Mimi mwenyewe mpaka kuwa mchungaji nimepokea maelekezo nikiwa muombaji. Mara ya kwanza nimetupwa mlimani kule kwenye kupe na pimbi kule juu mlimani mara ya kwanza. Mwezi wa kwanza nimeokoka miezi michache. Nimetupwa mlimani, nimelala peke yangu kule juu. Nikaanza kuomba kama mwenda wazimu. Rika baba baba baba, napiga makelele mlimani usiku kucha. Familia haijui kama nitarudi ama narudi lini. Niko kule mlimani, aliondoa, niliwaambia nitarudi, simu ilikuwa sina. Nikamwambia nitarudi jioni. Lakini nimejikuta nalala kule mlimani kule kwenye mapango ya juu. Kule nilipokea maelekezo mengi sana kuhusu utumishi. Niliposhuka wengine walikuwa wanasema mwenda wazimu, wengine wanasema mtumishi wa Mungu. Unaona mambo haya yalivyo. Kwa hiyo maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu, au mazungumzo bayana ya ufanyika baina ya mwanadamu na Mungu. Haya, Yeremia 33:3. Yeremia 33:3. Mungu anasema niite nami nitawaitikia, nitawaonyesha mambo makubwa magumu msiyoyajua. Sasa utamwita Mungu ukiwa wapi? Mungu tunamuita mara nyingi tukiwa katika maombi. Tuko hapa kanisani asubuhi ya leo, tumemwita Mungu tulipomaliza kuabudu tukamwita Mungu. Wewe ni Ebeneza, peke yako umestahili. Wewe ni mwaminifu, wewe unaweza, wewe unatosha, wewe unaponya. Tunaongea na Mungu.
Amen.
Tunaongea na Mungu.
Amen.
Kuna kuongea na Mungu kwa njia mbalimbali. Kuongea na Mungu kwa maombi ya kufunga, kuongea na Mungu katika ibada, kuongea na Mungu kwa maombi ya kawaida, kuongea na Mungu kwa kusoma neno, kuongea na Mungu kwa kusikiliza nyimbo nzuri zinazoshusha upako. Haleluya. Niite nami nitawaitikia, nitawaonyesha mambo makubwa magumu msiyoyajua. Haleluya. Niite nami nitawaitikia, nitawaonyesha mambo makubwa magumu msiyoyajua. Mambo magumu utayajua kwa kuomba. Mungu atafunua mambo magumu kwa kuomba. Atayaleta mambo magumu kwa sababu umepiga magoti unaomba. Nataka nikuhakikishie mambo mawili ambayo Mungu amesema na mimi sikutokea nilipokuwa naomba jana na leo asubuhi. Mungu anathibitisha. Jana tukiwa hapa tunaomba. Tuliomba hapa jioni. Lakini jana jioni nilikuwa nimepata imani yangu ikakua kubwa kwa sababu ya Elisha. Alikuwa anatembea hapa. Baada tunaomba, lakini mimi nilihamishwa. Nikapelekwa viwango vingine vya imani kutafakari. We Mungu ni wa ajabu mno. Unaona eh? Mwangalie huyo hapo, amesema ngoja nikuonyeshe nilichokifanya jana. Huyo hapo. Mwangalie huyo hapo. Kuna wakati kwa akili za kibinadamu watu tuliwaza tukasema inawezekana akatembea. Muulize mama yake atakwambia. Mara nyingi nilimwambia amini tu. Haleluya. Maombi. Haleluya. Sikiliza. Sikiliza. Kama kuna mambo ambayo unapaswa kuzingatia ni kumwita Mungu katika maombi. Mwite Mungu ukiwa umepiga magoti, mwite Mungu ukiwa umetembea, lakini umeazimia moyoni, sasa namuita Mungu kwa ajili ya jambo fulani. Mungu ataitika na Mungu atakupa maelekezo ukiwa umepiga magoti. Jana nikiwa naomba, nilikuwa ninaomba, nitasema wazi wazi, kama una wivu ukafe mwenyewe. Nilikuwa naomba, nikasikia Mungu amenihamisha, amenipeleka niombe na Amosi. Nikiwa naomba hapa chini. Sasa utafakari hii ndoto ilivyo, maono yalivyokuja wazi wazi mchana. Nikiwa ninaomba, Nikaletewa kondoo aliyevaa nguo nyeupe. Pale pale nikamwambia Mungu ninakushukuru. Hivi ndivyo mtoto wako ambavyo nimemuona. Umeona eh? Leo asubuhi nikiwa nitafakari hapa, Mungu, kuna watu sijawaona wiki nzima. Mbona siwaoni? Nikamwona Kifonia anakuja amebeba watoto mgongoni, nikiwa nimepiga magoti pale. Kuja kupiga macho huko nikamuona, nikasema wewe Mungu ni wa ajabu. Ina haja gani nisiseme kwamba Mungu bado anafanya? Ina kitu gani ambacho kitaniambia kwamba Mungu huyu hayupo na hafanyi? Nataka nikuthibitishie kwa maombi, Mungu anazungumza.
Amen.
Mungu anazungumza.
Amen. Yes.